Ni sehemu ya mpira, ni sehemu ya mpira, nikiri kwamba mchezo wa mpira siku zote una matokeo magumu, una matokeo katili. Tumejaribu kutengeneza nafasi nyingi, hatukuzitumia. Wenzetu wametengeneza nafasi moja, wameipata. That's the football. Lazima nikubaliane na matokeo yaliyotokea.
Mwalimu, kuna baadhi ya wachezaji wako katika mchezo wa leo, mtu kama Okwa na Okra tumeona wakiwapa nafasi, lakini kuna wakati kwenye benchi ulionekana kama kile wanachokifanya kama haukuwa unaridhishwa nao. Unadhani changamoto kubwa kiufundi kwao ni nini?
Hapana, hilo lilikuwa ni mtazamo wangu, kwa sababu ningekuwa waniridhishi ningewatoa. Lakini naamini tu kabisa kwamba mchezo wa mpira mchezo wa wazi, kila kitu kinaonekana hadharani. Tumejaribu kucheza, tumejaribu kufanya kile ambacho tumejaribu kukifanya tufanikiwe, lakini mwisho yote hatukupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo nakubali kabisa kwamba tumecheza mchezo wa leo. Hayo mengine yote, nani ameperform vipi, hiyo technical bench langu tumelichukua na kulifanyia kazi. Kwa sababu huwezi kwenda kumhukumu mtu hapo hujampa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni wakati mwafaka kwa hizi mechi ambazo tunacheza mashindano haya kuwatumia wale ambao muda mrefu walikuwa wapate nafasi ili nao waweze kutumika kidogo.
Na mwalimu, kwa tathmini yako kiufundi, kwa wachezaji ambao wamekuwa watumiki lakini leo umewapa nafasi hao, tathmini yako ikoje?
Sawa.
Wamekupa kile ambacho kwako ulikuwa unakitarajia kutoka kwao?
Nafikiri hilo litakuwa ni la kwangu na technical bench yangu. Lakini kimsingi ni kwamba tumetoa nafasi kila mmoja aonyeshe uwezo wake, na mwisho wa yote tutarudi tena kwenye viwanja vyetu vya mazoezi kuona nini cha kufanya.
Okay, sawa mwalimu. Wakati mchezo unaendelea pia alikuwepo juu mwalimu Roberto. Ni ameongezeka kwenye benchi la ufundi. Pengine unawapigia changamoto wakati huu unakwenda kwenye mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara, Azam Sports Federation pamoja na klabu bingwa.
Kimsingi ni kwamba ni kweli mwalimu amekuja na taarifa tunazo. Ikifika wakati wa kulizungumzia hilo tutalizungumza, lakini sasa hivi kubwa ni kwamba tutamkaribisha katika timu yetu. Tuendeleze ile gurudumu lililopo. Kwa hiyo mambo mengine
Bila shaka ushaandaa mafaili kwa ajili ya kushirikiana naye na kumkabidhi.
hilo ni jambo la kiutawala. Siku zote mwalimu anapokuja, hata kwenye ofisini, unapoenda over ofisi basi unakabidhi ofisi, sio? Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida sana kwenye mpira. Ukiingia kwenye mashindano basi ujue umeingia kwenye lolote linaweza katokea. Kwa hiyo hii ni sehemu ya matokeo tu ya mpira, kwa sababu ingekuwa hatuyataki tusingekuja, lakini tumekuja kushindana. Lakini mwisho wa yote nawaomba tukubaliane na matokeo.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.